Bwana Agnes amezungumza vizuri. Lengo letu kubwa ni kusapoti national team, lakini hii yote ni kutokana na hazma ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nadhani mnakumbuka siku chache zilizopita alieleza wazi kuhusiana na Watanzania kuwa wazalendo, kuungana kwenye masuala ya msingi, na kama ni utani basi tuufanye kwenye vilabu vyetu tunapokuwa ndani. Inapokuja kwenye masuala ya msingi lazima tuungane kama Watanzania. Sasa katika kutekeleza hilo, na uzuri kwamba sisi tumekuwa wahamasishaji kwa muda mrefu kwenye vilabu vyetu kwa nyakati tofauti tofauti, na sasa hivi ndugu zangu, kazi ya hamasa zamani ilikuwa inaonekana kama ni kazi tu, lakini sasa hivi imeonekana kama imeanza kutambuliwa na mamlaka hizo kubwa. Leo Mheshimiwa Rais amenitambua mimi, kesho atamtambua Agnes, atamtambua mwingine na mwingine. Manake ni kwamba inaanza kuwa rasmi. Sasa kama inaanza kuwa rasmi, sisi ndio tunapaswa kuchonga barabara, wapi tunapaswa kuelekea kama taifa. Kwa hiyo kwa kulizingatia hilo sasa tukasema basi kwenye hili tuanze na national team, kwa sababu kwa uzoefu tu mdogo sisi wakati tunaenda kule Algeria tuliona namna ambavyo mashabiki walivyoamua mechi ile iweje. Nadhani nyinyi mliotazama kwenye TV mliona kuna wakati mashabiki waliamua mechi isimame na kweli ilisimama. Kuna wakati waliamua sasa hii penati huyu anayepiga akose, ingawa tu kutokana na ubora wa mchezaji na nini ndio ikatokea amepata, lakini kwa kivumbi kilichotokea pale kwa mchezaji wa kawaida unaweza ukakosa ile penati. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo sisi tumejifunza kama mashabiki, kuna kila sababu ya kuungana na kuisaidia national team iweze kufika mbali. Kama kwenye ngazi ya vilabu tunapambana, vilabu vyetu vinafika mbali, kwa nini tusisaidie national team? Na sisi ndio hawa hawa kila siku. Hauna ongopa ndugu zangu?
Ah, kweli kabisa.
Kwa hiyo sasa kama ndio hivyo inawezekana. Tunachohitaji sisi shirikisho la mpira wa miguu watusapoti, kwa sababu tumeona kule pia wenzetu wanasapotiwa kwenye mazingira yoyote yale. Huku kuna baadhi ya vitu vimekatazwa, lakini tuangalie vile vitu ambavyo sisi vinaweza vikaturahisishia kufanya kazi zetu ili tuweze kuisaidia national team, kwa sababu lengo ni kupata matokeo. Of course unaweza ikatokea umepigwa fine, lakini kama umefuzu kwenda AFCON, ukipima fine na AFCON bora nini? Unaona bora AFCON.
AFCON, yeah.
Umeona wenzetu kule walipima wakaona faini na kuchukua ubingwa bora nini? Wakawa wakafanya hicho kwa wanakifanya, lengo usiharibu tu amani ya nchi, usivunje sheria. Kwa hiyo na sisi tunaomba tupewe hiyo nafasi tuisaidie. Sasa kwa kuanza sisi tunakusanyika kwa pamoja, tunawaita mashabiki wenzetu ambao wako nyuma yetu. Kila mmoja hapa ana watu ambao wanamfuatilia. Tuungane kwa pamoja twende tukaisaidia national team. Tunaenda kufuzu ndugu zangu. Kwa sababu hata ukiangalia timu yetu, mimi nimeiangalia kikosi jinsi ambavyo kime wachezaji walioitwa.
Yeah.
Nenda kaangalia kuanzia nafasi ya pale katikati kwenda juu, unaona sio nchi za mbalimbali huko. Sasa hivi sio national team, sio mtu anatoka Tandahimba, kuna wengine wanatoka mbali zaidi. Kwa hiyo maana yake tuna wachezaji wenye uzoefu wa ligi mbalimbali duniani, kwa hiyo wanaweza kutusaidia. Kwa hiyo sasa twendeni tukavunje huu uteja, twendeni tukatafute nafasi ya kufuzu AFCON, na tukifuzu mwendo wetu utakuwa ni huu, kuhakikisha kwamba sasa tunaliendea jambo, ikiwezekana tufike mbali zaidi. Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo machache.
Kabisa.
Tamkaribisha mwenzangu naye aweze kwa ajili kuanikiza lolote ile alilokuwa nalo. Karibu Pasi Milioni. Mimi nikupishe hapa sasa.
Nia na mazumuni katika kuchagiza kuelekea katika mechi yetu ya Jumapili tarehe 18. Mechi yetu ya Niger ni mechi moja tafu, mechi moja nzito, mechi moja kubwa sana. Na imani ushirikiano wetu wa Tanzania kwa ujumla, sisi wachezaji wa 12 ambao ndio mashabiki. Jumapili ni siku ya mtoko, nafikiri watu wote wanaelewa. Yaani mtoko, yani wewe mtoko wako wote tukutane pale Lupaso tukapate alama tatu. Piga huo alama tatu, sisi ndio kitu tunachokihitaji Watanzania. Kitu tulichokipata kwanza, tunachoshukuru safari hii kwa mara ya kwanza wamekuja wachezaji wa kutoka nchi mbalimbali ambao wote nao ni Watanzania. Kwa timu yenyewe ile limekuwa kama kachumbari, yani imetoka huku sijui pilipili oh mara nini, yani mchanganyiko wa wachezaji. Kwa hiyo na imani tutapata matokeo mazuri na alama tatu ndio muhimu. Yote kwa yote, bila mashabiki sisi kuwepo uwanjani kwa wingi itakuwa kama mbuzi kumpiga gitaa. Wale wachezaji wenyewe wanataka sisi tujazane pale uwanjani kwa wingi. Na imani nikiangalia kikosi chetu itakuwa kama ile slogan yangu moja ile ya safisha pendezesha Dar es Salaam. Dar es Salaam itang'aa, na imani kikosi chetu kitapiga pila sapeda. Safisha pendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo na imani Taifa Stars. Taifa Stars. Na imani sisi tukiwepo pale uwanjani tukichagiza na ndugu zangu wote walikuwepo hapa, kina Jimmy Kindoki, wakina Mwalimu, wakina Agi Mzalamu na wote, wakina Akili 5000 na wengine wote, Na imani piga ua. Na mama yetu sasa hivi anajali mpira na uthamini mpira. Usije ukashangaa hii mechi mama akasema goli labda milioni kadhaa, ametulia anaangalia, anajua kabisa hii mechi ina umuhimu gani kwa sisi wa Tanzania. Zile ahadi alizotoa kwenye vilabu na imani hata kwenye hii na atatoa ahadi. Kwa viingilio ni rafiki. Mzunguko nimesikia itakuwa 3000, VIP B na VIP A na A nafikiri imeisha. B nasikia B mzunguko 3000, B na C itakuwa shilingi 10,000. Kwa hiyo wewe Mtanzania mwenzangu, chonde chonde, hala hala. Hii ngoma yetu sisi wenyewe, tusimsusie mtu. Shughuli ndio hapo. Tujazane kwa wingi, tuisupport Taifa Stars. Kwa hiyo mama anachotaka kazi iendelee. Kwa hiyo mimi na imani kabisa Watanzania wote kwa ujumla walikuwepo mikoani ambao watofika wao endeke wafanye dua na sala. Na imani Mwenyezi Mungu atatujalia tutapata alama tatu. Nachoambia Watanzania, chonde chonde, tuijaze Lupaso, tuitapishe Lupaso. Inshallah tutafika mbali.